Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Vyanzo vyangu vya ndani ambavyo nilikuwa nafanya navyo kazi ama navifuatilia vimenipa taarifa kwamba Yao Yao atakuwa nje kwa takriban miezi 4. Unajua alifanyia operation wa goti. Kwa bado hajarecover 100% na hataweza kumpa mwalimu kile anachokitaka. Kwa hiyo anaweza akaendelea kuwa nje kwa takriban miezi 4. Lakini pia Yanga walikuwa wanatamani kupata beki ambaye atakuwa ni option mbili, aweze kucheza namba fulani, lakini pia aweze kucheza na beki wa katikati. Aziz Ki ana uwezo mkubwa wa kufanya hayo yote. Anaweza akasimama katikati na Bacca kama Dickson Job akadeliver, lakini at the same time anaweza akaenda kucheza kama winga, kama nani namba mbili ya pembeni na akaweza kukupa kile unachokitaka. Ni mchezaji wa aina gani? Kwanza urefu wake, ana urefu mzuri, height yake ni nzuri, ni the like of Bacca kwenye height, lakini pia ana uwezo mkubwa wa aerial balls, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kutembea kwenye chaki kama ambavyo wanatembea watu wengine wote. Lakini pia experience yake ni kubwa na ni beki ambaye ana uwezo mkubwa wa kuisaidia Yanga kwa upande huo. Lakini ni namna tu ambavyo Yanga wanataka kuimarisha kikosi chao, at least wawe na options zisizopungua mbili kwenye upande, kwenye kila namba. Ndio maana unaona baada ya kuona Yao Yao Kouassi atakuwa nje kwa miezi 4, wakaamua kuwa na option ya kutafuta miezi 4, huo ni takriban nusu msimu. Wakaamua kutafuta option ya kuwa na mchezaji ambaye kwa mkopo ambaye atakuwa anacheza namba mbili kwa maana ya position mbili. Kwa hiyo Aziz Ki anaweza kucheza kama beki wa katikati kama Job amepumzika, kama Bacca amepumzika, Israel Mwenda atakaa pembeni. Lakini kikosekana hivyo ina maana kuna uwezekano mkubwa wa kumtumia yeye. Japokuwa Dickson Job anaweza akatumia kama mbavu ya pembeni pia. Tumeona akifanya hivyo mara kadhaa hata kwenye national team. Lakini kwa nini hawataki kumtoa huku? Wanataka waendelee kucement ukuta wao wa katikati kwa sababu ndio tayari wamesha gel na wamesha bond na hao watu wawili. Unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wanaendelea kujiimarisha. Lakini pia Kibabage yeye atatolewa kwa mkopo, ataenda Singida kwa msimu huu mmoja, lakini bado ni mali ya Yanga. Na namna gani ambavyo anakwenda kuisaidia klabu ya Yanga Aziz Ki, experience yake ya muda mrefu ya kucheza ligi tofauti tofauti na amecheza mpaka Europe. Kwa uwezo wake ulivyo mkubwa, ana uwezo wa kuoverlap, ana uwezo wa kucheza half pitch, ana uwezo wa kukaa, kwa hiyo ana uwezo wa kucheza tempa yoyote ambayo game itamtaka siku hiyo. Lakini kama unavyoona Yanga hata katika mazoezi ambayo nimehudhuria mara mbili pale Avic Town na pale, I mean pale KMC, wa mara nyingi wamekuwa wakitumia hizi flanks kuhakikisha kwamba wanakwenda kucongest pale juu, kunakuwa na watu wengi zaidi kwenye box, kwenye ile half yard ya mpinzani, kiasi kwamba au mabeki full back hawa wanakaa pembeni, alafu ina maana Balla Conte atashuka kama alivyokuwa anashuka Aucho, kwa sababu anao uwezo mkubwa wa kupiga long balls left and right kwa miguu yote miwili bila shida yoyote, na hiyo ni kitu ambacho nimekishuhudia na nimekiwitness mazoezini. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana uwezo wa kukupa hicho unachokitaka. Mimi niseme hivi, Yanga inawezekana watu wakawa wanamuunderrate sana Yanga kwamba hajafanya usajili ulio bora, lakini chukua maneno yangu ninayokuambia, klabu ya Yanga imefanya usajili ulio bora nafikiri kuliko klabu yoyote katika ardhi ya Tanzania. Hili litakwenda kudhihirika, hili litakwenda kudhihirika ligi itakapoanza. Hili ninalosema itakwenda kudhihirika ligi itakapoanza.
Kwani Simba hajafanya usajili Simba?
Yanga haijavunja timu. Yanga haijatengeneza timu. Yanga imeboresha. Kama ni nyumba, unatoa rangi, unapaka nyingine, sehemu ya kupiga plasta kidogo. Yaani Yanga ni kama mtu ambaye anajenga nyumba, anaboresha nyumba yake kwa kupiga some touch ndogo ndogo ili kuendelea kuboresha uzuri na uonekano wa nyumba yake. Lakini kuna vilabu ambavyo vimevunja timu, vinajenga upya, vinajenga timu zao upya na kujenga vikosi vyao. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu kama Azam bado anajenga timu. Falsafa ya mwalimu mpaka iwaingie wakaa katika mfumo. Hii Yanga tunayozungumza hii imefundishwa na walimu wasiopungua wanne kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kama sio watatu, na wakachukua ubingwa. Unaweza kuwa na level of maturity ya wachezaji wao walivyokuwa ya juu.
Watu wengi walikuwa na jaji na wachambuzi wengi wa mchongo hapa wanaanza kuzungumza, oh, walimu wanabadilisha badilisha Yanga iende kwenda popote. Yanga ile ikaondoka, ikaenda ikaenda na ubingwa wakachukua na kila kitu kiko sawa. Jaribu kufanya hicho kitu kwenye klabu nyingine yoyote kama mjaanza kukimbizana na bakora. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, Yanga imeonyesha level kubwa ya maturity, na Yanga kwangu mimi, sasa haya ni maoni yangu mimi kwa kile ninachokiona, kwa sababu ninaujua mpira. Yanga ndio timu ambayo imesajili kwa kukaa chini bila kutumia mihemko, bila kumtengenezea mtu mwingine bomu, bila kuwa na ushawishi tofauti tofauti. Wao walikaa wakasoma ripoti za walimu wasiopungua wawili mpaka watatu, wakajua changamoto iko hapa na hapa na hapa, tunaboresha hichi na hichi na hichi, lakini pia tunatengeneza kikosi kingine ambacho kiko bench. Ndio unaweza kuona unaipata ile Yanga ambayo iko hapo ilipo sasa hivi. Haya ninayozungumza ni ngumu kwa mtu anayenisikiliza kishabiki kunielewa, ila mtu ambaye ananisikiliza na kufuatilia mpira ataelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Angalia Yanga imemtoa Aziz Ki, lakini hakuna mtu anayekumbuka Aziz Ki kama ametoweka. Kwa nini? Kwa sababu nafasi yake imezibwa. Angalia Mzize anaondoka, alafu unampata mtu kama Ecue, unampata mtu kama Dumbia. There's no problem, bado timu itakuwepo na itaendelea kuplay katika style yake ile. Kumbuka hii ni Yanga ambayo inapata mabeki kutoka sehemu tofauti tofauti. Tuna mtu kama Shabalala. Shabalala Boka akikunyima unachokitaka, unampa Shabalala, anakupa unachokitaka. Huku Israel Mwenda akikunyima unachokitaka, unampa Helsinki, anakupa unachokitaka. Unaelewa? Katikati same story, ukija kwenye midfield, ukija kwenye strike, ukija kwenye wings back, bado Yanga ana variety na option nyingi sana. Mimi niseme hivi, Yanga hii inayotengenezwa ya msimu huu, Yanga hii inayotengenezwa ya msimu huu, haya maneno ninayosema hapa, wapo watakaozungumza kejeli nyingi, ila Yanga hii inayotengenezwa msimu huu, na kuhakikishia kuna vilio vingi sana vitaanza kusikika mapema sana. Vilio vingi sana vitaanza kusikika mapema, na inawezekana hata ngao ya jamii tu ikiisha, vilio vitaanza kusikika.
Sawa. Mara nyingi huwa kipi ni kibaya zaidi ama kipi ni bora zaidi? Kwa mfano timu kuwa na wachezaji wengi wapya ama timu kuwa na kocha mpya?
Inategemeana na maturity level ya timu yenyewe husika. Mwalimu akiwakuta wachezaji ambao level yao ya maturity kwenye mpira ni kubwa, hapati shida. Nitakupa mfano ulio hai. Yanga walianza na Gamondi, wakaja na Ramovic, wakaja na Hamdu. Hawa walimu wote watatu, kila mmoja ana falsafa yake. Kila mmoja ana falsafa yake. Alipoondoka Gamondi tu, kila mtu alijua Yanga ndio imefia hapa. Kama mtakuwa na kumbukumbu na nyinyi waandishi, mlikuwa mnahoji watu tofauti tofauti na wachambuzi tofauti tofauti, na wote waliamini kwamba story ya Yanga ndio imeishia pale.
Toka Nasreddine Nabi,
Nabi akaja Gamondi, watu wakaona Yanga bado ni hii hii tena inaongezeka kitu. Gamondi alipoondoka akaja Ramovic, watu wakasema Yanga inapotea hii. Akaja Hamdi. Hamdi ameichukua Yanga. Toka Hamdi ameichukua Yanga haijapoteza mechi hata moja,
Akaondoshwa.
na akaondoshwa. Kwa nini? Kuna kitu ambacho Yanga walikuwa wanakitafuta katika project yao, walikuwa wanamtafuta part-time kocha wa kumalizia msimu huu ili ile project yao waje kuikamilisha sehemu. Sasa hivi wana Folz, kocha mdogo kabisa katika ligi yetu, ile tuliweke sawa, Romain Folz, kocha mdogo kabisa katika ligi yetu.
Romain Folz.
Hichi kinachofanyika hapa ni huyu kocha kuitengeneza Yanga. Tena uzuri mmoja, ameanza nao toka pre-season. Kwa swali lako inategemeana na nature ya wachezaji na nature ya mwalimu. Kama timu yako ni unga unga mwana, ukiwabadilishia kocha umewapoteza. Ila kama timu yako mentality wako vizuri, hata wabadilishie makocha watatu wanne bado yuko sawa. Lakini pia kama timu yako imekaa inaenda katika mazingira ambayo unaona huielewi, ukimweka mwalimu mpya, mwalimu anapotea njia. Lakini hakuna kocha ambaye amekuja pale Yanga akashindwa kuclick na wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba uzuri, changamoto kwamba akibadilishwa kocha ama wachezaji kosi kubadilishwa, ipi ni changamoto? Inategemeana tu una wachezaji wa design gani.
Kwa hiyo kwa ufupi, unaiona Yanga inaenda kuwa bingwa kwa mara nyingine tena, mbali na Simba wanavyopambana kusajili.
Kwangu mimi bado ninaweza nikarudi pale pale, na kama watu wakishuka chini kwenye hizi interview ambazo tunazifanya mara kwa mara hapa kupitia vyombo vyetu vya habari hivi, unaweza ukaona hapo chini nilishawahi kusema Yanga ataendelea kuwa bingwa msimu huu tena. Msimu huu Wa 25-26, naomba ninukuu maneno ya tajiri wa mpira asiyekuwa na chokochoko, tajiri wa mpira asiyekuwa na maneno mengi. Kauli yake ni moja tu, kamwambie mama Yanga bingwa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.